Karibu sana sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwinya na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012 kwa WhatsApp, kupiga au kutext kupitia nambari hiyo. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo nilikuwa nimeenda kupima kwa mama mlezi na kuweza kugundulika kwamba nina mimba, na hata nilimuomba sana mama yule aweze kunisaidia kuweza kuficha au hata kuweza kuitoa mimba ile. Aliweza kushangaa na hata kusema kuniita mimi kuwa ni muuaji, na baadaye alisema niweze kwenda na angeweza kuniita. Nini kiliendelea ni hapa tunapoendelea katika sehemu ya 7. Huwezi amini, siku mbili zimepita ukimya cha yule mama kiwa kimetawala. Lakini pia kuna kitu nilianza kuona watu walikuwa wakiniangalia sana pindi nilipokuwa nikipishana nao, na hata wakati mwingine nikiwa nimekaa mahali niliona kuna minong'ono fulani hivi ilikuwa ikitambaa, ila sikuwa najua ilikuwa ikihusu nini, ingawa niliweza kujishtukia. Nilionyesha hali ya kutojali ilikuwa ikiendelea na nijitengenezea mazingira mazuri ya kumfanya mtu asiweze kutambua nilikuwa katika hali gani kimawazo na hata kimabadiliko ya mwili pia. Sitosahau siku ambayo ilikuwa ni Alhamisi moja ambayo Jumatatu yake ya wiki inayofuata ilikuwa tuanze mitihani yetu ya majaribio ya awamu ya pili. Nikiwa nimetoka kunywa chai majira ya saa 5 hivi, mara kengele iligongwa, na kama ilivyo ada kwamba ikigongwa basi watu wote tunatakiwa tuwe eneo husika kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho tuliitiwa. Huku nikiwa na shauku ya kujua ni kitu gani kimejiri, tuliweza kuwashuhudia walimu watatu wakiongozwa na yule mama mlezi wakija eneo la mkusanyiko. Kwa upande fulani kama nilishtuka hivi kuona uwepo wa yule mama pale, ila sikuwa na shaka maana hakuwahi kuniita kabla. Tulisalimia na baada ya hapo alianza kutoa maelekezo mbalimbali kuhusu usafi. Pia alifuata na maneno maneno fulani fulani hivi kuhusiana na tabia mbalimbali za wanafunzi ambao walihitaji tubadilike kimwili, kiakili pamoja na kiroho ili kuja kuwa kizazi chema, kuleta manufaa na sio hasara, kwani maisha ni vijana. Tulisikiliza kwa umakini sana, kila mmoja akionyesha kuguswa na yale maneno ambayo yalipenya masikioni moja kwa moja. Baada ya kumaliza hayo, nilimshuhudia mama mlezi akiwa ameshikilia faili moja hivi akisogea mbele kidogo ya jukwaa na kuomba usikivu kwetu ili tutulie na kumsikiliza anataka kusema nini. Rebecca Kalinga. Nilisikia majina yangu mawili yakitajwa na yule mama mlezi na kunitaka nipite mbele ya wanachuo wote nisimame karibu yake, huku nikiwa natetemeka na kujua kuwa sasa kila kitu kimeharibika na kushuhudia nikianikwa hadharani mfano wa embe sokoni. Huyu mwanafunzi ambaye mmemshuhudia hapa, huenda baadhi yenu mkawa mnamfahamu, ila wengine wenu huenda msimfahamu. Na kwa majina yake ni kama nilivyoweza kuyataja hapo awali. Alijikoza kidogo kisha akaenda. Huyo binti si mwanafunzi tena, na kwa sababu amediliki kuvunja taratibu za shule na kuamua kubeba ujauzito. Na jambo hili nyote mwalitambua kuwa ni kosa kisheria, lakini pia hata kwa Mungu pia ni dhambi, kwa maana kabeba kinyume na sheria za kidini. Kwa mamlaka niliyopewa na mkuu wa chuo hiki, natangaza rasmi kuwa kuanzia sasa si mwanafunzi tena. Hivyo tunaomba akitoka hapa aje ofisi kuu kuchukua barua yake na kurejesha kitambulisho chetu, na tunamtakia kila la heri katika safari yake mpya. Kama miujiza hivi au ndoto vile, nilishuhudia nikivuliwa cheo cha wanafunzi tena mbele ya wanafunzi wenzangu, walimu na baadhi ya wafanyakazi wasio walimu. Kiukweli nilishindwa kulia wala kucheka, ila nafsi yangu iliniuma sana na nitegemea Nesi angekuwa na msaada tosha kwangu, ila ambacho alikuja kukifanya sintomsahau. Niliwaacha watu wakiendelea na maongezi ya chini chini, lakini niliwashuhudia wengine wakiwa wametandwa na nyuso za huruma juu yangu, lakini ndiyo tayari maji yameshamwagika, kamwe hayawezi kuzoreka, na pia sheria ni msomeno uliokuwa tayari umenikata kama ambavyo uliwakata waliotangulia. Nilipiga hatua mdogo mdogo hadi ofisi ya katibu mkuu wa chuo hicho. Alinipa barua yangu. Nilisindikizwa na mlinzi hadi bweni kwangu na alinisimamia nikapanga vitu vyangu na niliongoza moja kwa moja getini tayari kwa kwenda kituoni kusubiria gari. Kwa sababu ya yale yote yaliyotokea, sikuwa na namna ya kuendelea kufanya tena siri, hivyo sikuwaza tena kurudi Dar es Salaam kwa wazazi wa Robin ambako nilikuwa nikifanya kazi, maana niliona aibu kwa sababu walinipeleka chuo japokuwa kwa pesa zangu mwenyewe, ila zingine walinichangia pia, lakini matokeo yake badala ya kufanya kilichonipeleka nikaongeza kitu kingine. Kama nisingeweza kuvumilia kuangalia usoni, nilifungua pochi yangu ya mkononi na kutoa simu yangu na kupiga namba ya Robin ili nimwambie kila kitu.
Nilishukuru ilipokelewa, ila aliniambia kuwa angenipigia baadaye maana alikuwa na kikao, hivyo alisogea kando mara moja ili aweze kuongea na mimi kidogo na kuniambia nisubiri angenipigia tena. Kabla hajakata niliona bora nilirushe tu lile kombola katika masikio yake, na hata kama akirudi kwenye kikao basi akalifikiria mara mbili mbili. Sawa, upo kwenye kikao ila mimi na ujauzito wako. Nilijikuta nikiropoka kwa jazba. Unasemaje? Aliniuliza kana kwamba hakusikia maneno yangu na sikusita kurudia tena kwa nguvu. Nilikaa kimya nisikie atajibu nini. Ama kweli walimwengu shujaa katika dunia hii yenye hadaa. Hivi mnajua Robin alinijibu nini ndani ya huo muda mfupi? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 kuweza kujua Rebecca aliweza kujibiwa nini na kaka yake Robin au mpenzi wake huyo Robin. Sina mengi ya kuongea, mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya 8 kuweza kujua nini kilichoendelea. Kumbuka tu ni utunzi mzuri wa Bido Makwinya, lakini simulizi hii unayosikiliza ikiwa imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment, nami nikiwa Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tena katika sehemu ya 8 ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina.